Naanza na gazeti Mwananchi katika ukurasa wa kwanza, limepambwa na habari inasema siku 64 za mtifuano. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Inasema zikiwa zimesalia siku 9 kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka huu, kuna dalili za wazi kuwa vyama vilivyosimamisha wagombea urais vinakabiliwa na kazi ngumu ya kuwafikia wananchi kutokana na muda mfupi uliopangwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Kwa mujibu wa ratiba ya NEC iliyotolewa Juni mwaka huu, wagombea wote wa nafasi za urais, ubunge na udiwani watalazimika kutumia siku 64 kukamilisha kampeni zao kuanzia Agosti 22 hadi Oktoba. Kwa nchi yenye eneo la kilomita 945,087 za mraba, barabara nyingi mbovu hasa kwenye maeneo ya vijijini na umbali mrefu kutoka wilaya moja hadi nyingine, jimbo na jimbo, muda huo wa siku zisizopungua 60 zinazotakiwa kisheria utakuwa umebeba mchongo kwa wagombea urais ambao watataka kuifikia sehemu kubwa ya nchi kunadi ilani na sera za vyama vyao na kuwapigia debe wagombea wao wa ubunge na udiwani. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni wananchi wacharukia ushindi wa Nape Mtama. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 4. Inasema hali katika jimbo la Mtama si shwari baada ya kundi la wananchi kufanya maandamano ya kukataa matokeo ya kura za maoni yaliyompa ushindi katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye, huku akimtaka mpinzani wake achukue uamuzi mgumu. Katika kura ya maoni Nape alipata kura 9344 wakati Suleiman Mathew akipata kura 4776. Kikwete Lowassa uso kwa uso ni habari katika ukurasa wa pili kwenye gazeti Mwananchi. Inasema sasa ni dhahiri kuwa mazishi ya mwanasiasa mkongwe nchini Peter Kisumo yanayofanyika leo yatamkutanisha kwa mara ya kwanza Rais Jakaya Kikwete na Edward Lowassa tangu waziri huyo mkuu wa zamani ajiondoe CCM na kujiunga na Chadema. Ingawa ratiba ya JK haikuwa wazi kwa mkuu wa wilaya ya Mwanga Shaibu Ndemanga alisema rais atawasili wilayani Mwanga leo mchana. Nikimnukuu anasema tunatarajia rais atawasili wilayani kwetu mchana na tunatarajia ibada itaanza saa 7 mchana. Shughuli za kuaga mwili hapa Usangi zitaanza saa 3 kamili asubuhi katika usharika wa Kivindo. Mwisho wa nukuu. Mbowe atoka hospitali ni habari katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti Mwananchi. Inasema mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe aliyekuwa amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili ameruhusiwa kurudi nyumbani. Mbowe aliugua ghafla Jumatatu iliyopita akiwa kwenye maandamano ya kumsindikiza mgombea urais kupitia tiketi ya Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa Edward Lowassa aliyekwenda katika ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuchukua fomu. Habari nyingine katika ukurasa huu ni JK asema wajumbe NEC wana kazi kubwa. Ni mwenyekiti wa CCM Rais Jakaya Kikwete jana alifungua kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho huku akikiri kuwa wajumbe wana kazi kubwa. Kikao hicho kilikutana jana baada ya kupokea ajenda za kamati kuu iliyokutana juzi na jana kujadili majina ya wagombea ubunge waliopitishwa katika kura za maoni na baadaye ingejadili ilani ya uchaguzi wa chama hicho kama ilivyosimamishwa madaraka na mkutano mkuu wa taifa. Wizara ya kanusha kuwepo Ebola nchini ni habari nyingine katika kurasa za ndani. Inasema Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imefafanua kuwa hakuna uthibitisho kwamba mkimbizi aliyekufa kwenye kambi ya Nyarugusu mkoani Kigoma alikuwa akiumwa ugonjwa wa Ebola. Serikali ilitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari jana baada ya kuzuka hali ya sintofahamu kufuatia kifo cha mkimbizi huyo kuhusishwa na ugonjwa wa Ebola ulioua maelfu ya watu katika baadhi ya nchi za Afrika Magharibi. Na nikitimisha gazeti Mwananchi na kamata gazeti Majira katika ukurasa wa kwanza. Habari kubwa ni Kikwete Lowassa uso kwa uso leo. Ni siku ya 18 tangu ajiunge Chadema kumkabili Dkt. Magufuli. Alituhumu mchakato wa CCM kugubikwa na chuki. Kesho kuhamishia historia ya mafuriko aliyoiandika da jijini Mbeya. Habari inapatikana ukurasa wa 4, lakini pia inaandika waomba ubunge CCM matumbo joto watakapopitishwa kujulikana leo marudio ya majimbo kufa au kupona. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Ni kikao cha halmashauri kuu ya taifa CCM NEC leo kinatarajia kutangaza majina ya makada wa chama hicho watakaosimamishwa kuwania ubunge katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Na ukurasa pia kwa gazeti hili ni habari za kimataifa, ambapo kuna habari inasema waziri mkuu Ugiriki aitisha kikao cha bunge cha dharura. Ni waziri mkuu wa Ugiriki Alexis Tsipras ameitisha kikao cha dharura cha bunge ili kujadili mpango wa makubaliano yaliyofikiwa kati ya nchi yake na wakopeshaji wake ambayo ni Wa muhimu sana na wanatarajiwa kupigiwa kura bungeni kesho. Kagame awataka wawekezaji kuwekeza Rwanda ni habari nyingine katika ukurasa wa pili kwenye habari za kimataifa katika gazeti Majira. Inasema Rais wa Rwanda Paul Kagame ametoa wito wa kuongezewa uwekezaji katika nchi hiyo ambayo katika kipindi cha miaka miwili ya hivi karibuni imepiga hatua kubwa za kimaendeleo. Habari nyingine ni viongozi DRC watakiwa kuwalinda raia wake. Habari inatoka Kinshasa, Kongo. Inasema shirika la kutetea haki za binadamu duniani limewataka viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwalinda raia wa mkoa wa Katanga kusini mashariki mwa nchi hiyo kutokana na mapigano ya kikabila yanayopelekea mamia watu kuuawa. Nahitimisha gazeti Majira na kamata gazeti Uhuru, ukweli daima, naandika vigogo wapenya uteuzi wa bunge. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Ni mawaziri, manaibu waziri pamoja na wabunge waliomaliza muda wao ni miongoni mwa makada waliopitishwa na Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya CCM kuwania ubunge katika uchaguzi mkuu ujao. Mbali na vigogo hao, pia NEC imepitisha makada wapya waliojitosa kuwania nafasi hiyo, akiwemo katibu wa NEC ya CCM itikadi na uenezi Nape Nnauye, katibu mkuu wa UVCCM Sixtus Mapunda na meya wa jiji la Dar es Salaam Dr. Didas Masaburi. Bulembo amlipua Lowassa asema ni dhaifu, sio kiongozi msafi. JK asema CCM ina mvuto na inapendwa. NLD yatangaza kujitenga Ukawa. Makaidi mkewe Bwajipa majimbo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Inasema mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM Abdalla Bulembo amemlipua waziri mkuu aliyejiuzulu kwa kashfa ya Richmond Edward Lowassa kuwa ni dhaifu na hawezi kujifananisha na mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli.